System inachokuja kufanya, inafanya controls za taratibu zilizopo. Kwa mfano kwenye tozo, hatutozi tozo mpya, hizi zilikuwepo. Serikali za mitaa walikuwa wanatoza. Baada ya kuja TARURA tukasema hapana, huu mtindo wa kulipa kwa keshi tunapoteza fedha. Tutakachofanya, tutaintroduce mfumo ambao utacontrol hizo taratibu. Kwa sisi tunachofanya, tumeweka control, hatujaweka sheria mpya, hatujaweka kitu kipya, isipokuwa tumeintroduce taratibu ya kumake sure kwamba tunakuwa effective na efficient. Kwa hiyo upande wa sheria na kanuni ni zile zile. TARURA wanahusika na hifadhi za barabara tu. Sehemu nyingine yoyote ambayo utamkuta TARURA anakusanya, ripoti kwenye ofisi ya TARURA iliyo karibu na wewe. Mfumo una faida nyingi, lakini nitazungumzia chache ambazo tumeziweka hapa. Zamani tulikuwa tuna chanzo kimoja tu cha mapato, lakini sasa hivi vyanzo vyote vya mapato vya TARURA viko kwenye mfumo mmoja. Kwa hiyo tunaweza kupata aggregate reports na ripoti mbalimbali kwa kupitia mfumo ambao ni wa TEMS. Lakini pia mfumo unaweza kukupa taarifa anytime kwenye simu yako. Kwa kama unataka kujua ulipaki, labda umetumia parking kwa kiasi gani, au umepaki wapi, au unadaiwa kiasi gani kwa wiki nzima, kupitia kwenye simu yako ya mkononi unaweza kupata hizo taarifa.
Maeneo yote ambayo parking ni hoja duniani kote. Kuna mahala duniani hapa hata kwenda tu mwenyewe mtu unalipia space fee kwenda wewe, ili kusiwe na msongamano wa nyie tu watu, unalipia. Sasa dhana yake ni kupunguza msongamano. Dhana ya parking ni kupunguza msongamano. Hii ni kihandisi lakini na kichumi zaidi. Msongamano hauondolewi kwa kuongeza tu njia za magari. Sasa tukiruhusu njia zimetanuka na kila mtu atembee na gari lake, bado kutakuwa kuna foleni hapa mpaka Mbagala. Watu kutoka Mbagala kuja hapa tutakuwa tunatumia masaa 4 5. Shughuli za kiuchumi zitashindwa. Kwa hiyo lengo la kuweka parking ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunapunguza mjazo wa magari ndani ya mji, lakini pia watu, mizunguko na shughuli za kiuchumi ziweze kufanyika kwa muda, sababu ukuaji wa uchumi unaanza na muda. Muda ni fedha. Kwa hiyo hii imekaa kichumi zaidi na iko hivyo duniani kote. Maeneo mengine utasikia tumesema shilingi 300, lile eneo parking sio hoja sana. Kwa kuna maeneo mengine hatuwezi kabisa kwenda kwa sababu watu parking ziko za kutosha na magari ni machache. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi zinaweza zikaenda. Tumeweka vifurushi mle ndani. Kuna hicho kifurushi cha saa 500, cha siku 2500. Kwa hiyo ukitaka wiki unaweza kulipa hiyo kwa hiyo wiki moja kwa moja, lakini ujue kwamba ukiwa umekuja mjini au hujaja itakuwa kimeisha. Lakini sisi kwenye mfumo tumeweka hivyo vipengele. Ukitaka sasa, kwa maana wewe unasahau na unaona kabisa unakuja mjini kila siku, hii ya kutafuta parking mwenyewe, maanake utaenda kuchagua sasa shilingi 2500 kile kifurushi cha mwezi ni kipi. Tutaweka pale ambacho utakichagua tu. Vile vifurushi vya maegesho yaliyohifadhiwa, maanake reserved parking, vinabaki shilingi 100,000 kwa sababu ile ni ufahari. Ila hawa wengine ambao watataka kulipia labda kwa mwezi, tutapiga hesabu ile ile shilingi 2500 kwa siku kwa huo mwezi, kwa hiyo utaweza kulipa. Ukiingia mjini ukiskaniwa hautaona nini. Lakini useme mbona sikuja hapa mjini katikati, ujue basi imekuwa kama kifurushi cha simu. Ukinunua upige hujapiga, ikifika siku kimeisha, kinakuwa kimeisha. Vivyo hivyo na hii 2500. Unaweza ukafanya hivyo, ukaja mjini ukakaa sali moja tu, ukakumbuka kurudi nyumbani na kesho, na usirudi tena mjini. Kesho ukitaka tena kuja lazima ujirejiste tena kwa hiyo 2500. Au ukija kukaa mjini masaa yote 9, sisi tukakung'amua utalipa shilingi 4500. Kwa hiyo mwenyewe tu ni kupima hesabu zako kwamba leo unaweza kukaa siku nzima mjini, ulipe ujipegi mwenyewe shilingi 2500.
Mimi niseme nimpongeze sana meneja kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Sisi kazi yetu ni kushauri, sisi sio wataalamu, lakini kazi yetu kubwa kama madiwani ni kuishauri halmashauri tuone tunaelekea wapi. Tumeshaanza kupiga kelele, tunaomba halmashauri ndani ya mapato yetu basi isogeze TARURA ili kukaongeza hapo kasungula kadogo, uhitaji wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo sina mengi, nasimamia hapo.
Kuwapongezeni sana TARURA kwa mafunzo haya. Kwa Kweli kumekuwa na uwasilishaji mzuri wa mada zote pamoja na taarifa na maswali yamepatikana ya kutosha, jambo ambalo linaonyesha tumeelewa vizuri na akili zetu sasa zimeshiba kwa yale ambayo mmetueleza.